Hello, habari. Karibuni tena kwenye YouTube channel yangu ya Kipato Digital TZ. Karibuni sana kwa wageni. Hapa mpo sehemu salama kabisa, sehemu ya kujifunza mambo mbalimbali ya kidigitali na mitandao kwa ujumla. Karibuni sana, karibuni sana. Ulishawahi kutapeliwa mtandaoni? Je, tushare kidogo. Na kama uliwahi, je, unajua ni mbinu gani utumie au ni mambo gani uyaepuke ili usitapeliwe kwa mara nyingine? Usijali, sasa leo tutaenda kushare baadhi ya mambo ya msingi ambayo unatakiwa uyaepuke sana ukiwa mtandaoni ili usiweze kutapeliwa, ili usiweze kutapeliwa. Na tutakuwa na mambo matano ya kuyaepuka ili usiweze kutapeliwa mtandaoni. Na jambo la tano kwenye hayo matano, jambo la tano ni jambo la muhimu sana kwa sababu ni jambo ambalo matapeli wanalitumia kila siku, kila itwayo leo kutapeli watu wengi sana sana sana. Unaweza ukawa sio wewe, akawa ndugu yako, rafiki yako au jamaa yako wa karibu, ukawa tayari ameshakutana na kadhia hii ya matapeli mtandaoni. Sasa kwa nini matapeli wengi sana mtandaoni? Matapeli ni wengi sana mtandaoni kwa sababu wanajua fika kizazi cha saizi hakina elimu ya kutosha, hakina elimu ya kutosha inayohusu usalama wa mtandao wa kijamii. Na ndio maana wao wamegeuza kama fursa ya kuweza kuwatapeli watu wengi ambao wanakuwa hawana elimu ya kutosha juu ya usalama wanapotumia mitandao hii. Baada ya somo hili leo utakuwa na uwezo wa kuyajua yapi ya kuyafanya ukiwa mtandaoni na yapi hupaswi kuyafanya ukiwa mtandaoni ili ubaki salama. Okay, jambo la kwanza, usitoe taarifa zako binafsi. Usitoe taarifa zako binafsi kwa mtu yoyote ambayo haujafahamiana naye au haumjui. Si kwa mtu tu bali hata kwenye namba ngeni ambayo itakuja kwa SMS au kwenye email yoyote. Inaweza kawa ni kwenye email yako au kupitia WhatsApp, kupitia normal text, namba au ujumbe wote ambao utakutaka kutoa taarifa zako binafsi. Tafadhali sana usifanye hivyo. Kufanya hivyo unakuwa unajihatarisha wewe kuweza kutapeliwa. Taarifa binafsi tunazozizungumzia hapa, unaweza ukawa unajiuliza ndugu mwana digital. Unaweza ukawa unajiuliza taarifa binafsi, taarifa zipi? Taarifa binafsi tunazozungumzia hapa, Taarifa tunazozizungumzia hapa ni taarifa kama namba ya NIDA, lakini pia account ya benki na taarifa nyingine ambazo unaona kabisa hizi ni nyeti. Ni nyeti. Usitoe ushirikiano kwa mtu au kwa ujumbe wote unaokutaka kufanya hivyo. Zingatia hilo mwana digital. Lakini jambo la pili, epuka kufungua links kutoka vyanzo visivyoaminika. Sasa hivi kumekuwa na links nyingi nyingi sana, links nyingi, lakini linki hizi nyingi ni za utapeli. Nyingi ni za utapeli. Linki hizi hutuma kupitia email, unaweza ukapata linki kupitia email, ukapata linki kupitia WhatsApp au mtandao mwingine wote ule wa kijamii ambao unautumia na una akaunti yako. Ukipata ujumbe huu tafadhali upuuze, kwani linki hizi zinatumika, zinakuwa na kiunganishi cha siri cha kuhack account ambacho kinafanya kazi pale tu ambapo utakuwa umeiclick au umeifungua linki hiyo. Kufanya hivyo, kuclick au kufungua linki hiyo, unakuwa umempa access tapeli kuweza kuingilia akaunti yako na kuweza kudukua taarifa zako binafsi. So mwana digital, zingatia hilo, ni la muhimu sana. Hili linaliza watu wengi sana. Lakini jambo la tatu tunasema tumia neno siri imara. Epuka kutumia neno siri au password ambazo ni dhaifu. Tunaposema password dhaifu, manake namaanisha password ambayo ni rahisi kutabirika au kukadiriwa. Mtu ambayo Haijui, isiwe rahisi kuikadiria na kuipatia password yako. Wengi wamekuwa na mazoea, anachukulia rahisi password anaweka ambayo ni rahisi sana. Mtu anaweza kukuta anaweka namba tu ambazo zimefuatana 1 2 3 hadi 5, au anageuza mwaka au anaweka mwaka wa kuzaliwa. Ndugu mwana digital, password hizo ni rahisi mno kuweza kukadiriwa na mwisho wa siku mtu kuingia akaunti yako na kufanya chochote anachokitaka. Hivyo tofauti na ukiweka strong password. Password imara ni password ambayo mtu hawezi kukadiria na hawezi kuitabiri na kuweza kuingia kwenye taarifa zako binafsi. So zingatia sana hilo mwana digital mwenzetu. Lakini mwana digital, nawakumbusha tu wana digital wenzangu, kwa wale wageni ambao bado kwa mara ya kwanza ndio umeingia au umeingia kwenye hii YouTube channel ya Kipato Digital TZ, basi hakikisha una subscribe ili uweze kupata notification. Fanya hivyo mwana digital mwenzangu ili tuende pamoja. Okay, jambo la nne, tunaendelea. Jambo la nne tunasema usifanye au epuka kufanya manunuzi kwenye tovuti zisizo rasmi. Kuna tovuti nyingi website, tunasema website nyingi ambazo zinatengenezwa kama website za manunuzi zinazouza bidhaa mbalimbali. Lengo kubwa la kufanya hivyo, wengi matapeli wengi wanatumia hizi website kwa sababu wanajua watu wengi sasa hivi wananunua vitu mtandaoni. Kwa hiyo anajua kabisa akitengeneza website fake inayofanya mauzo au inayojifanya inauza bidhaa, atapata wateja wengi wa kuweza kuingia kwenye website na kununua vitu. Lakini sasa anawapateje watu? Akishatengeneza hizi website, wengi wanaweka ofa za uongo. Unakuta kuna website imeweka discount ya 100%, yani discount ni kubwa, kitu cha laki unakuta ameandika kinauzwa 20,000. Huu ni mtego, anaamini kabisa atawavutia watu wengi ili ukiingia tu uweze kuingia kufanya kununua. Sasa ili apate taarifa zako binafsi, basi wengi wanaweka limitation ya kulipa kwa benki, kulipa kwa benki. Sasa ukifanya tu hivyo, ukifanya tu kulipa kwa benki, basi hapo tayari ukiandika namba yako ya benki, account namba yako, tayari umeshampa access tapeli ya kuweza kuingilia taarifa zako na kudukua zaidi na zaidi akaunti yako na kuihaki, mwisho wa siku kuibiwa fedha ambazo unakuwa umezihifadhi kwenye akaunti yako. Jambo la tano, epuka kupuuzia tahadhari. Epuka kupuuzia tahadhari za usalama mtandaoni. Ndugu mwana digital, mara ngapi umepata notification za tahadhari juu ya usalama kwenye mtandao, aidha kwa app unazozitumia kwenye simu yako ulizozidownload, aidha WhatsApp, email. Mara ngapi umepata notification hizi za tahadhari au za kuboresha usalama kwenye simu yako na ukafuata hizi tahadhari? Utakuta wewe mwenyewe kwamba zinaingia mara nyingi, unazicrash, unazitoa kwamba hizi zinazo zinajaa tu. Ndugu mwana digital, notification hizi zinakurahisishia wewe kuongeza usalama zaidi kwenye app zako za mtandaoni, aidha inaweza kawa WhatsApp, email, kwa kuboresha au kwa kuupdate, kwa kuupdate hizi app zako unazozitumia mtandaoni, inakuwa ni ngumu matapeli kuweza kuhaki na kudukua taarifa zako. Lakini usipo update maanake hujaboresha, usipo update maanake ni rahisi sana kudukuliwa, kwa sababu inakuwa kwenye version ya zamani, inakuwa ni outdated, kwa inakuwa ni rahisi kuingilika na kuhakiwa. Kwa hiyo ukiupdate maanake umeboresha security ambazo app hii waliotengeneza app hii waliziweka kwa ajili ya kumlinda mtumiaji. Okay, hivyo basi ili ubaki salama mwanadigital mwenzangu, ili ubaki salama mtandaoni, basi hakikisha unazingatia hayo mambo matano ya muhimu kabisa, ambayo tumejifunza hapo juu.
Hakikisha sana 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 unayazingatia hayo yote matano ili ubaki salama mtandaoni, uendelee kufurahia mtandao ya kijamii. Basi baada ya kusema hayo, ndugu mwana digital, hakikisha na kukumbusha tena, hakikisha ume subscribe kwa kubonyeza alama ya kengele na kuweka notification on ili usipitwe kabisa na posti nyingi nyingi za kuelimisha juu ya mambo ya kidigitali na mitandao kwa ujumla tutakapokuwa tunaposti kwa mara nyingine. Lakini pia usisahau kulike, comment na kushare pia na ndugu jamaa, marafiki. Basi kwa leo tunaishia hapo, tukutane posti ijayo. Ndugu mwana digital, stay safe online, kaa kidigitali.